Tuzungumzie hapa kuhusiana na mkurugenzi wa ufundi wa Yanga kuhusu adhabu aliyopewa. Kwa uko kama wewe mchambuzi unaizungumziaje?
Bodi ya ligi wanaiogopa Yanga. Mwalimu alikuwa kishoka, kwa maana ya hii adhabu ilipofika alikuwa kishoka, na ligi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Kanuni zipo zinataka afisa yoyote kwenye timu ambaye yuko kwenye benchi la ufundi aorodheshwe. Mwalimu katambulishwa kama mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans, lakini alikuwa anaonekana kwenye mechi za ligi zote mbili tatu zilizopita, ukiondoa sasa alivyotambulishwa mechi ya tatu, ambako sasa hivi rasmi katambulika kama kocha msaidizi namba 2. Nini ambacho kimepelekea yote? Ni kwa sababu bodi ya ligi inaiogopa Yanga. Kwa mfano, kwenye mechi kati ya Pamba dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ya kwanza kabisa ya duru ile ya kwanza ya ligi, kulionekana kuna wachezaji hawana vibali. Mechi ikasimamishwa mpaka confirmation ikafika TFF kwamba vibali vyao vimefika. Shida imekuwa system kuwasajili, watu wakaendelea na mechi, wakaruhusiwa wakaendelea. Huyu coach yuko kwenye benchi. Media tulianza kusema sisi. Tulisema sisi Sports HQ EFM, bwana huyu kocha vipi? Tangu lini mkurugenzi wa ufundi akapanga koni? Kimya. Tukahoji tena, na kama unafahamu timu zetu ukikosoa ndo adui wa watu. Au ukishauri mapungufu yao unaonekana unawafuata fuata. Yaani kama mtu na mke mwenzie. Ndio shida ya mpira wa nchi. Kaelezwa kimya. Na wapo waandishi wa habari walijaribu kuhoji wakaonekana kama ni watu ambao wanatumika. Ndio kitu tulikotengeneza. Mtu akiongea jambo ambalo yani mkitofautiana fikra tu unatumika. Imeenda. Lakini yule mwalimu alikuwa anatumika kama kishoka. Anakaa kwenye benchi la ufundi. Yeye mkurugenzi wa ufundi anakaa kwenye benchi la ufundi. Mkurugenzi wa ufundi ni mkuu wa idara ya ufundi, yuko kati ya management, yuko ni daraja lile. Lakini alikuwa anakaa. Kwa nini? Kwa sababu bodi ya ligi wanaogopa Yanga. Na hatuna ugeni kwa sababu ni moja. Kwa nini imechukua muda mrefu? Maana wasubiri vikao. Mbona kuna mambo huwa yasubiri vikao? Hiyo mechi ya Tanzania Prisons tangu kusubiri vikao. Watu wakawazuia. Mkurugenzi wa ufundi yuko kwenye benchi pale. Mpaka mkae, mpaka mjadili. Kwa nini sheria zetu hizi zinafanya maamuzi? Kwa mfano ingekuwa mapema wangefanya maamuzi ingekuwa hivyo, lakini kuna shida ya upendeleo kwenye hivi vilabu. Hivi vilabu vikubwa vinaogopwa na shirikisho, vinaogopwa na bodi ya ligi. Hawa walitambulisha uwanja wa KMC bila bodi ya ligi kusema, na wakakiri wao kweli sisi hatujatambulisha. Kanuni inasemaje? Kanuni Simba na Yanga inaingia mkiani. Wanaofuata. Bodi ya ligi wanaofuata kwa Yanga. Ndicho ambacho kimeonekana. Kwa hivyo huyu alikuwa ni kishoka ambaye mtu ambaye hana sifa. Ukisema kishoka ni mtu ambaye alikuwa hana sifa. Na ndio maana akakamatika na adhabu. Lakini tunarudi kanuni inasemaje? Adhabu kwa mujibu wa kanuni endapo itajirudia, mtu anaadhibiwa kwa faini. Sasa nikuulize, mechi ya kwanza na ya pili sio kujirudia. Sasa TFF tunaweza kujirudia ni mara 10, mara 20, sio mara 2. Na kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu ni vilabu hivi vikubwa vina, lakini kwa klabu ndogo yoyote hapa ndogo, wameadhibiwa faini haraka sana, wanaziogopa wote, wanaogopa. Simba na Yanga wanaogopa bodi ya ligi.
Unadhani ni nini sasa shida iko wapi katika upande wa bodi ya ligi? Kwa nini vilabu vikubwa viwili hivi vinapendelewa?
Upendeleo tu na kutokujiamini kwa viongozi. Na viongozi wanatokana na vilabu. Hatukatai kuwa na vilabu, lakini kazi zifanyike kwa weledi. Upendeleo tu wa mamlaka zetu za mpira zimejaa upendeleo tu, kulambana miguu, watu kutokuambiana ukweli na kutokusimamia weledi. Ni weledi tu. Na sheria zetu zimekaa kwa kweli. Yaani sheria ziko zinasaidia vilabu vikubwa. Klabu kidogo hapa ungebanwa hapa ungesikia. Upendeleo tu ndio umejaa. Lakini bila upendeleo tusingeona haya. Na haya yanapendwa mpaka na mashabiki, vilabu vipendelewe. Vyenyewe vinatitiwa special yani. Hawa ni watoto special. Last born. Hivi vilabu ndio last born. Mnasema first born, hawa ndio last born wa nchi. Simba na Yanga ndio last born. Yaani wanapendelewa hawa. Yani hawaguswi hawa na mamlaka za mpira wa nchi. Kwa hiyo hawaguswi. Na lolote litakayotoka uwezi kuta inatoka adhabu kubwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wao wamepewa wepesi wa namna ya pekee.
Na pengine labda wafanye nini kufanya mambo kama hayo yakomeshwe kabisa yasiwepo? Aidha wabadilishwe wafanyakazi wasiwepo wale wazawa wa Tanzania au ni iwekwe sheria kali zaidi.
Tatizo sio sasa mfumo tu. Unajua binadamu wanabadilika. Mfumo ukiwa imara, changamoto hakuna. Mfumo wa kwanza sheria. Kuna matukio hahitaji kikao cha watu mpaka wajumbe wa bodi watoke Tabora, watoke wapi mpaka mtafute hela za kikao za posho ndio watu mkae. Wala hahitaji. Kama ingekuwa hivyo basi watu wangekuwa hawawezi kukamata wahalifu mpaka mjiridhishe. Kamata mhalifu, mahakama ndio itathibitisha. Sasa unamkuta mhalifu yuko pale anafanya matatizo, zuia uhalifu. Bwana, utaratibu unataka 1 2 3, wewe uko hapa sio mhusika, kaa pembeni.
Wala usingeona mara wanakuja ripoti inatoka, haya tuiulize. Swala mmesema kujirudia rudia, amekaa mechi mbili sasa hajajirudia. Mbona mjamwadhibu kwa kanuni? Na kanuni mnazo wenyewe mnasoma. Kwa hiyo ndio maana nikasema bodi ya ligi huwa wanaziogopa Simba na Yanga. Wanafyata, kuna wakati fulani wanarudi nyuma. Hili halihitaji elimu kubwa wala kwenda wapi, liko wazi. Na vilabu mashabiki wale wa timu hizi nao ndio wanapenda wapendelewe, upendeleo. Wanapenda upendeleo. Na ukisema hivi wanaumia. Lakini sisi tulisema mwanzo kwamba hiki kinachofanyika tangu lini mkurugenzi wa ufundi akapange koni. Wewe uende pale Madrid umpate Luis Campos anapanga koni eti. Anapanga koni Luis Campos. Uende sijui wakati ule Juve Beppe Marotta apange koni. Anapangaje koni Beppe Marotta? Ukamfuate mtu kama Deco pale Real Madrid, FC Barcelona akapange koni uwanjani. Kama anakuja kwenye koni atatambulika kama coach. Elewa vizuri. Haiwezekani. Lakini kwetu huku anapanga koni tunasema jamani, mbona anapanga koni? Tunaonekana sisi ndio tunawafuata fuata. Tunawafuata fuata. Na wameandika malegend wetu, wachambuzi wetu malegend wameandika, wanaonekana wabaya na hawa wasemaji wa hivi vilabu. Tunajua hivi vilabu wamejaa propaganda. Wanaonekana wabaya, hawa wameadhibiwa. Na adhabu yenyewe imetoka ya upendeleo, kwa sababu adhabu ilikuwa huyu alipiga faini, kanuni sipo. Na ukisema hapo wanaona wanaumia kwa sababu unasema ukweli. Wao hawataki ukweli. Ndio mpira wa nchi. Ukisema ukweli unagombana na watu. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo katika mpira wa nchi.
Labda pengine mpango wao ule wa kusema huenda huyu Moalin akawa kuja kuwa kocha mkuu katika klabu ya Yanga kwa sababu ya hawana imani naye huyu Ramovic.
Mimi sitaki kusema hivyo. Moalin ni coach. Kafundisha nchi na tunamheshimu, kocha mzuri tu. Lakini utaratibu wa kumtambulisha kocha mkurugenzi wa ufundi alafu tunamuona kwenye benchi la ufundi, mmemtambulisha kama kishoka. Kwani wanaficha nini Yanga Africa? Kusema Moalin ni kocha msaidizi, walikuwa wanaficha nini? Hii ndio dalili ya kukosa weledi. Kwani wewe una ubaya gani? Mimi ndio nimemwajiri mtu, nimesema huyu ni kocha wangu msaidizi, msinipangie utaratibu. Kwani walikuwa wanaficha nini Yanga Africans? Wanaficha nini labda kwa mfano? Nani angesema wangemtambulisha kocha msaidizi tungesema. Tutasemaje kama kocha wao msaidizi? Timu yao inacheza vizuri, na ana mchango tunamuona.
Watu wengine wanasema wanawadharau mashabiki wa Yanga.
Si wanawadharau mashabiki wa Yanga, viongozi wanapenda ubabaishaji, tunakusema sema. Unajua viongozi wetu wanapenda kusifiwa. Tena huu tabia iko kwenye siasa mpaka kwenye maisha, tumeanza kuharibu watu kusifiwa tu, kusifiwa tu, kusifiwa. Changamoto kama hizi sio kitu kizuri. Weledi, uko ulimwengu ambao watu wana reasoning capacity kubwa, wanaweza kuyachakata mambo kwenye vichwa vyao kuliko unavyojua wewe. Kwa hiyo hata ubishane utaweka chawa wako, watatukana watu wenye akili wanajua. Sasa hiki sio sawa sawa. Tulisema sisi hili EFM pale Sports HQ tulisema tangu lini mkurugenzi wa ufundi duniani ukamwona anapanga koni? Lakini sasa ndicho ambacho wakakosoa watu wengine wakaonekana wabaya, wameondoa tumwe, wameshambuliwa kila kona, wanatumia vitengo vya propaganda. Duniani ushakuwa na timu inatumia vitengo vya propaganda kuzuia mapungufu yake. Timu ikiambiwa mapungufu yake wanajifungia mezani wasofu matatizo. Hii timu yetu ukiambiwa mbovu ina changamoto, watu wanatafuta vitendo vya propaganda, wanakaa eti nao wanatushambulia wachambuzi. Sisi mtachambua mtakufanyia kila kitu, tukiamka sisi tunachambua tu. Sisi mtushambulie wachambuzi. Tukiamka tunachambua. Tukiamka mkishinda tutasema watu, mkifunga tunachambua tena. Sisi ndio mtachanganyika. Sisi kazi yetu kuchambua mapungufu. Sisi tunaitwa wachambuzi. Ni kuchambua tu matatizo. Kwa hiyo mkiamka mkiona fanya kama tunapambana sisi, hizo posho mtalipa mpaka mtachoka. Sisi tukiamka tunachambua tu. Hawatuzuii kuchambua. Hawatuzuii. Ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatulinda. Tutachambua kweli.